Beki wa upande wa kulia wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Uingereza, Kyle Walker, ameingia katika headlines mara baada ya mke wa mchezaji huyo ambaye pia ni mama wa watoto wake wanne kati ya sita aliokuwa nao kumwomba pound milioni 15 ikiwa ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 54 ili kuokoa ndoa yao pamoja na misukosuko na migogoro yote inayoendelea. Kulingana na ripoti mbalimbali za magazeti na mitandao ya kijamii ya nchini Uingereza, mke wake aitwaye Annie amemwomba takriban nusu ya utajiri wa nyota huyo wa Manchester City ambao unakadiriwa kufikia pound milioni 27 ili kurekebisha uhusiano wao. Yote haya yanakuja mara baada ya Walker kuzaa watoto wawili na influencer aitwaye Lauren Goodman akiwa ndani ya ndoa na mwanadada Annie. Annie anaripotiwa kupata ushauri wa awali wa kisheria kabla ya mgawanyiko wowote ambao ungemfanya apate nusu ya pesa za Kyle Walker. Chanzo kimoja kilisema Kyle na Annie hugombana kuhusu kila kitu na kwamba Annie yuko tayari kuyajenga mahusiano yao iwapo Kyle atakubali kumlipa pesa hizo anazozitaka ambazo ni nusu ya utajiri wake wote. Ameambiwa ana haki na nusu ya mali yake ikiwa watagawanyika na hataki senti yoyote iende kwa Lauren ambaye ni mwanamke mwingine. Imeripotiwa kuwa wawili hao wamezungumza na mawakili ili kufanikisha hayo ya kifedha. Kyle Walker ana furaha kwa yeye kuwa na pesa kulingana na ripoti, kwani anataka Annie na watoto wake wa kiume kuwa na usalama wa kifedha. Annie aliyefadhaika moyo ameonekana akijaribu kuokoa ndoa yake mara baada ya kubainika kuwa mpenzi wake wa muda mrefu Kyle Walker alikuwa akimdanganya. Wanandoa hao wana watoto wanne pamoja, ambaye ni Roman mwenye miaka 11, Ryan mwenye miaka 7, Rain mwenye miaka 5 na Rezon mwenye umri wa miezi 5 tu. Hapo awali Annie alimfukuza Kyle, lakini inaonekana wawili hao wanajaribu kuyajenga mahusiano yao. Na huyu ni mwanasheria Soba Sanganya kutokea Lux Attorneys akitufafanulia zaidi sheria za Tanzania imekaaje kaaje. Je, mume akipata watoto au kufanya zinaa nje ya ndoa na kumleta nyumbani, mke analindwa vipi na sheria? Lakini pia ana haki ya kuomba chochote kutoka kwa mumewe?
Kwa kuzingatia hiyo scenario ya huyu mchezaji wa Manchester City ambaye baada ya kushiriki tendo hili la ndoa nje ya ndoa na mwenza wake kudai ile fidia, kwa utaratibu sasa wa sheria zetu sisi hapa za ndani, kitendo alichokifanya kama nilivyosema awali kinampa wasaa mwenza wake kuweza kuomba talaka, ndio, kwa sababu ameshiriki zinaa nje ya ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa sheria hii ya ndoa inatoa sasa wasaa pia, kama huyu ataamua kudai haki zaidi, maanake ndo anaenda sasa kufungua mlango wa mahakamani kuomba nafuu au alipwe kutokana na madhara au maumivu ambayo huyu amemsababishia. Sasa kwetu huku hauwezi ukasema unaenda moja kwa moja kudai bilioni 54 au moja kwa moja kudai bilioni 100.
Okay.
Inabidi utoe sababu au viwango stahiki kwa namna ambavyo vile wewe kadiri ya maumivu unaona yamekupata kutokana na kitendo yule ambacho amefanya nini, amekifanya. Nitamani nifafanue hapo ili nionyeshe kwamba hakuna kifungu cha moja kwa moja kinachotaja kwamba huyu mtu anaweza akafidiwa kiasi fulani, ijapokuwa upo mlango wa yeye kuweza kudai hiyo fidia mahakamani kwa kuomba mahakama impatie nafuu hiyo.